Yangu naitwa Godwin George.
Godwin George.
Ndio.
Na wewe Mungu amekufanyia nini?
Mimi Mungu alichonifanyia ilikuwa tarehe 17.
Ndio. 17.
Tarehe 17 ya mwezi wa 11.
Ndio.
Kupitia redio ya Ukombozi, redio ya Kesha na Ukombozi, kwenye mkesha wa saa 6 za usiku.
Kupitia redio Kesha na Ukombozi. Sawa? Ndio.
Sasa mimi mwenyewe nilianza kukesha nao, ninafunga, ninaomba. Sasa hiyo tarehe 17 ilivyofika hivi, nikaanza kukesha, ninaomba, na kesha naomba. Ilivyofika saa 7 za usiku, mimi mwenyewe nilitapika chura, nilikuwa mlevi wa kupindukia.
Ulitapika?
Nilitapika chura.
Ulitapika nini?
Nilitapika chura.
Chura. Chura yule anayeruka hivi yule mnyama.
Vile vidogo vidogo vile, bado kalikuwa kazima.
He?
Basi mimi mwenyewe
Umesikia alichosema? Kwenye ule mkesha yeye anasema alikuwa anaomba na ulikuwa unasali ile kanisa au ulikuwa hujawahi kanyaga hapo?
kusali nilifikia hatua nikasimama.
Unaona, alikuwa asali lakini alianza kufuatilia mkesha, anafunga, anaomba. Anafunga na kuomba kwenye ule mkesha wa Kesha na Ukombozi. Anasema alikuwa ni mlevi, umesikia eh? Anasema alitapika chura, kale kachura kadogo alitapika, kakawa kanarukaruka bado likako hai. Sasa swali, hawa wachawi wana teknolojia gani wachawi? Hiyo teknolojia waga mimi naishangaa. Wana teknolojia gani ya kumuingizia nani? Mtu akaishi na chura. Alafu chura hafi, yuko hai. Na sio anakula nini huko huko. Alafu sisi muujiza ukitokea, sio kilema ametembea, hey, Freemason. Kanisa lazima liwe na upako kuzidi wachawi. Nasema kanisa lazima liwe na nguvu kuzidi mchawi. Nasema pokea nguvu ya kufanya miujiza ya kushangaza. Mpaka mchawi ashangae nguvu umetolea wapi wewe. Hujasema amina kwa sababu hujaelewa nilichoongea. Ehe. Ukatapika nini ndugu?
Nikatapika kachura.
Uliona chura huyo ulivyomtapika?
Chura yenyewe manake ndio ilitangulia. Baada ya hapo nikatoa vitu vingine ambavyo vilikuwa na harufu kali sana, ilikuwa inanuka vibaya sana.
Kwa uliishia tu kutapika
Nilitapika, yani vitu vilikuwa vinanuka mno. Baada ya kutangulia kachura, afu baadaye akaja vitu vile ambavyo vilikuwa vinanuka.
ni kweli ulitapika chura kweli?
Nilitapika chura mimi, ilikuwa ni saa 7 za usiku.
Ehe. Sasa baada ya hapo ukatapika na vitu vingine.
Vitu vingine ambavyo vilikuwa kama mchicha mchicha, hayo vitu vilikuwa vinanuka sana. Basi baada ya hapo kile kitu ambacho kilikuwa kinanibana kwenye koo kilikuwa kinanidai wakati mwingine maji mengi, nikinywa maji kakiachia tu.
Ndio.
Hapo ndo nazianza sasa, yani nazishambulia kweli kweli.
Ulikuwa unakunywa? Unakunywa nini?
Yani pombe aina yoyote ile nilikuwa sibagui yani.
Kwa kila siku au kwa wiki mara moja?
Yani mimi nilijiweka ratiba yani kila siku. Yani zingine nalala nazo, yani saa 11 kamili nimeshaanza, au kama sijalala nazo saa 12 naamkia kwa jamaa nimeshagonga hodi, naanza kunywa kweli. Nilikuwa konko hizi.
Ulikuwa unakunywa nini?
Yani gongo hizi power power hizi dompo nini, kwa nakunywa sana mimi.
Anasema analala na mpaka na pombe kwenye kitanda. Ikatokea tu ajanywa anakurupuka anaenda kugonga mlangoni anakunywa. Lakini anasema kulikuwa kuna kitu hapa anakisia kama kina mkaba. Kile kitu kinamdai, yani akinywa ndio kinafunguka. Unaona mtego huo? Kwa hiyo baada ya kutapika huyo chura na vitu vingine, pombe sasa hivi hunywi tena.
Yani tangu tarehe 17 mimi, yani kahamu hata sina hata kadogo.
Ndio. Hata kahamu kadogo.
Hata kahamu kale kachembe hamna.
Huna hamu kabisa.
Hata kachembe hamna, kwa sababu kuna marafiki zangu waliniambiaje, hamna, wewe mwenyewe umepumzika tu. Nikamwambia hivi, kwa akili yako huwezi kuziacha. Hata ufanyeje? Nikasema yani huwezi hata kwa dawa.
Walikuambia umepumzika tu, umeenda likizo.
Kwamba umepumzika tu, yani hutoacha. Nikamwambia mimi nimeacha kabisa. Kisababishi kilichosababisha naacha, nikikwambia wewe mwenyewe hutozirudia pombe.
Hutaamini. Okay, okay.
Basi mpaka saizi maana yake niko hivyo tu, maana yake ndio maana mpaka saizi kamwili kamekuja tu.
Unaishi wapi?
Naishi Busweru kwa.
Upo. Mpigie Yesu makofi.